Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa mtumishi wa Mungu Pastor Mussa. Mbele yangu unaona niko na mwanadada huyu. Huyu dada yeye nataka nikushuhudie kwamba Yesu anaweza, kwamba ukiamini hakuna jambo gumu mbele za Mungu. Huyu dada unayemuona leo alikuwa ni kichaa, alikuwa ameteswa na nguvu za giza, amerushiwa pepo la ukichaa, amehangaishwa kwenda kwa waganga, lakini bado hakuweza kupata muujiza. Amehangaika sana, kila aliyekuwa anapita mbele yake alikuwa anaweza kumpiga, alikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote, kama ambavyo nafahamu kwamba kichaa ana uwezo hata kuvua nguo mbele za watu. Kwa hiyo ilikuwa ni ajabu, alikuwa ameteseka sana, lakini alikuwa ni mtumishi mzuri tu ambaye alikuwa anaendelea kumtumikia Mungu. Mwisho wa siku akiwa kule kijijini, wamehangaika kwa waganga, imeshindikana. Wakasema kuna dada yao mmoja ambaye, kuna ndugu yake ambaye anaabudu hapa katika madhabahu hii ambayo inasimamia Pastor Mussa. Kuna ndugu yake ambaye akawasiliana na wale watu wa kijijini, wakasema sasa tumlete kwenye maombi. Kwa hiyo wakaamua kumtoa kule kijijini wakamleta hapa katika madhabahu ya Mungu. Walimleta, nadhani kuna clip ambayo nimewahi kurushia mtazamaji, ambayo nikimuonyesha dada huyu tulikuwa tunamfanyia maombi, tulikuwa tunaendelea kufanya deliverance akiwa hajitambui. Yaani hata ukiongea naye alikuwa hawezi kujitambua chochote, lakini kwa kadri tulivyozidi kumlilia Mungu, siku zilivyozidi kusonga mbele, hatimaye ile roho ya ukichaa ilikuwa inazidi kutoka, na mpaka sasa hivi ninavyoongea kabisa yuko salama kabisa, anaweza kuimba na anaweza kuongea na wewe vizuri kabisa. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayeweza sana. Labda dada, unaitwa nani jina lako kwa mfano?
Naitwa Angelina.
Unaitwa Angelina nani?
Angelina Dora Gongo.
Okay. Kijijini kwenu kulikuwa ni wapi ambako ulikuwa unaishi ambako tatizo hilo lilikupatia?
Ni kijiji cha Liugari.
Okay. Walijaribu kukupeleka hata kwa waganga lakini bado ilishindikana. Okay.
Hamna.
Lakini baada ya sasa hivi unajionaje? Unajitambua kabisa,
Sasa hivi najisikia vizuri, yani kama naendelea vizuri niseme.
unajielewa kabisa.
Sasa hivi najielewa na ni mbili.
Moja jumlisha moja. Oh, wow, mpendwa, vigelegele kwa Yesu aliye.
Naelewa kwenye mahesabu nini kwa vizuri.
Kila kitu sasa hivi uko salama.
Sasa hivi hapa nataka nianze biashara.
Kwa sasa hivi huwezi kupiga watu tena, wala huwezi kuvua nguo tena.
Siwezi kupika. Hapana.
Sasa hivi huwezi, na ndio maana naona kabisa umejistiri.
Sasa hivi nasikia aibu mbona.
Sasa hivi unaona aibu ni kwa sababu ile roho imesharudi ya kimungu, kwa sababu muda ule ilikuwa ile roho yake ya kujitambua ilikuwa hamna, kwa alikuwa amenuiziwa roho nyingine ya ukichaa. Kwa hiyo alikuwa hawezi kujitambua, na ndio maana sasa hivi anasema kwamba hawezi akafanya vile kwa sababu Mungu amemsaidia. Kwa hiyo mpendwa.